Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Yes, tukianzia kwenye maisha ya kazi, nilianzia Star TV kwa maana ya Sahara Media Group, nikahudumu pale kwa muda wa miaka 5. Baadaye nikatoka nikaelekea Azam TV ambako nako nimehudumu kwa kipindi kisichopungua miaka 3 4 hivi. Na tarehe 3 rasmi nikatoka Azam TV na nikajiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa ufupi maisha yangu ya kazi ni hayo. Mchakato ulianza mwezi wa 12. Simba walini approach wakanambia tunahitaji kufanya kazi na wewe. Nikamwambia sawa, nipeni muda wa kufikiri na kuamua. Nikapata muda kidogo wa kufikiri na kuamua, na baadaye mwezi wa 12 huo huo nikawajibu niko tayari. Zikaanza michakato sasa hapo ya mkataba, makubaliano na nini, na hadi kufikia tarehe 1 ya mwezi wa nyuma yake kidogo hapo, nadhani kati ya tarehe 30 ama 31 Disemba hiyo tukawa tumesaini mkataba, na tarehe 3 ndio ikawa siku rasmi ya kutambulishwa na kuanza kazi. Kikubwa ni weledi. Nilikuwa mwandishi wa habari mwenye kuzingatia misingi ya weledi, haikunisumbua. Kwa hiyo nikafahamu Yanga wanataka nini, Simba wanataka nini, Azam wanataka nini, Mtibwa wanataka nini, Prison, Mbeya City wanataka nini. Kwa hiyo nikajua namna ya kuishi na watu wote hao, na ikanisaidia kutojulikana upande wangu. Sikuendekeza ushabiki, sikuendekeza mapenzi, nilimpa kila mtu haki yake. Atakayefungwa nitasema kafungwa kwa sababu gani kafungwa, atakayeshinda nitasema kashinda kwa sababu gani kashinda. Kama mtu kashinda lakini ameshinda kwa mpira wa hovyo hovyo, nitasema kashinda lakini boli lilikuwa la hovyo. Kwa hiyo niliweza sio kuficha mapenzi yangu, niliweza kuishi kwenye misingi, weledi wa taaluma yangu, na hiyo ndio ambayo ikaniweka salama kiasi watu wakashindwa kunitambua mimi niko pande gani kwa miaka 10. Maslahi ni kitu fulani binafsi sana hasa kwenye tamaduni zetu za Kiafrika. Lakini mtu anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna kitu cha ziada anakifuata kule. Inawezekana ikawa ni maslahi ya kifedha, inawezekana ikawa ni maslahi ya kiplatform, inawezekana ikawa ni maslahi ya kiuhuru. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka mimi kutoka Azam kwenda Simba. Inawezekana ikawa ni maslahi ya kifedha, inawezekana ni maslahi ya kiuhuru, inawezekana pia ikawa ni maslahi ya kiplatform. Lakini kwenye maslahi ya kiplatform hapa ndiko ambapo kumenisukuma zaidi. Hii media yako iko muda mrefu lakini hukuwahi kuwaza kunifanyia interview mimi. Yes, lakini baada ya kuja Simba umenifanyia interview. Tafsiri yake ni kwamba Simba kuna platform kubwa zaidi, na wewe mwenyewe ni shuhuda baada ya kutangazwa namna ambavyo nchi iliitika. Tafsiri yake ni kwamba ninakoenda ni kukubwa zaidi. Kwa hiyo hii platform ndiyo ambayo imenileta Simba, na naamini itanisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya kimaisha.